Jambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za KTN leo siku hii ya Jumanne, ambapo madaktari wamepata afueni ya muda kwani hawakuwa ama hawakustahili kwenda gerezani hii leo baada ya Jaji Helen Wasilwa kuwaongezea siku 3, wakati ambapo atakuwa anatoa uamuzi siku ya Ijumaa kuhusiana na kama rufaa waliokata dhidi ya hukumu waliotoa ya mwezi mmoja gerezani itakubalika au la. Tuna taarifa hiyo kwa kina na nyinginezo. Kwanza tupate vidokezo. Madaktari wana siku 3 kujua hukumu inayowasubiri kuhusu mgomo, ila hilo halikuwazuia kuandamana.
Coordinating Committee to prepare alliance instruments whose membership is as follows.
NASA yabuni kikosi cha mikakati kukabiliana na Rais Uhuru Kenyatta katika uchaguzi mkuu ujao.
We managed to test 7,996.
Wote tukajua hali yetu. Then we went to our friends, colleagues and even people in the community.
Na spoti yatumika kukabili unyanyapaa kwa waathiriwa wa virusi vya HIV katika maeneo ya Pokot na Muhoroni. Karibu kwa taarifa zetu. Mimi ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni William Sila. Jaji wa mahakama inayoshughulikia masuala ya wafanyikazi amewapa viongozi wa muungano wa madaktari KMPDU hadi Ijumaa wiki hii kutoa uamuzi iwapo rufaa waliokata dhidi ya kifungo ni halali au la. Maafisa wa KMPDU walipewa kifungo cha jela cha mwezi mmoja. Mark Namaswa anaarifu.
Madaktari wanaogoma waliamkia mahakama ya maswala ya wafanyakazi Milimani kujua ni lipi litawapata viongozi wao KMPDU waliopangiwa kifungo cha mwezi mmoja, mawakili wao wakiwatetea.
My lady would request for timelines to be met, to be given, and timelines for them to be met. Would this court direct negotiations to be structured?
Hatua hii ikifuatia rufaa ya KMPDU dhidi ya kifungo cha mwezi mmoja kwa maafisa wao, siku 5 za afueni zikikamilika jana.
Remember, my lady, your director.
Upande wa baraza la magavana uliowasilisha ombi la kuharamishwa mgomo wa KMPDU ulikaza kamba madaktari watiwe ndani.
For over 57 days now, we have been entertained by drama, unfortunate macabre drama by the doctors' union officials. So for now, I think the issue of contempt and purging of the contempt needs to be discussed first.
I will therefore render a ruling on the 3rd of January, that is Friday, 3rd of February. 3rd February, that will be on Friday this week. And in the meantime, I'll still suspend the sentence to that date.
The union has said it categorically. If it is jailing of the leaders that is going to bring negotiations and bring into a solution to the suffering of Wanjiku, so be it.
Baadaye madaktari wakafululiza hadi majengo ya bunge kuwasilisha ombi la bunge kuingilia kati mzozo unaoendelea kuhusu mgomo. Matukio ya leo yanamaanisha kifungo cha jela bado hakijaondokea viongozi wa KMPDU, huku mgomo wa madaktari nchini ukitishia kuingia mwezi wake wa tatu. Mark Namaswa, KTN Leo.
Tukiachana na hayo, vuguvugu la National Super Alliance NASA limetangaza rasmi kamati ya mipangilio ama kamati itakayohusika kujadili mwafaka wa uamuzi wa ni nani ambaye atapeperusha bendera yao kwenye uchaguzi mkuu ujao. Kamati hiyo ya watu 12 inajumuisha watu watatu kutoka vyama vyote vinne na itasaidiwa na kamati nyingine ya utendakazi itakayobuniwa. Vinara wote wanne waliafikia uamuzi baada ya kuandaa mkutano faraghani hapo jana. Jeff Kirui anasimulia.
Wakuu wa NASA walivuta kamba moja leo na kusema kuwa wako tayari kupambana na kiongozi wa Jubilee Rais Uhuru Kenyatta katika uchaguzi mkuu ujao Kupitia mmoja wao ambaye ataamuliwa baada ya vikao kadhaa vya kamati ya watu 12 kwa msaada wa kamati nyingine ya utendakazi.
The technical and strategy team to lend technical support to the coordinating committee. These organs will be answerable to the core principles of the alliance.
Strikes, public theft, exclusion, insecurity, rising cost of living, unemployment, an endless war in Somalia, and bad governance are now the order of the day in our lives. We want to bring hope and happiness back to our land.
It is a vehicle for an alternative, accountable, responsible, and responsive leadership that will restore hope in self-government among Kenyans.
Kamati ya usimamizi itajumuisha wanachama watatu kutoka vyama nne husika: ODM, Wiper, Ford Kenya na chama cha ANC. Baadhi ya majukumu ya kamati hiyo ni kubuni mipangilio ndani ya vuguvugu, kukagua mfumo wa uchaguzi na kubaini uwezo wa tume ya IEBC kuongoza uchaguzi huru na wa haki, mbali na mikakati ya kuhakikisha wanaibuka washindi.
Prepare the coalition agreement that will secure a smooth transition after the general elections, maintain stability and unity in the coalition after the election.
This is a coalition for purposes of cementing opposition unity in the 2017 elections and forming a people-focused government thereafter.
NASA kwa mujibu wa vinara hao litawahusisha sio tu wanasiasa pekee, bali pia sekta ya dini na wataalamu wa sekta tofauti nchini. Na mwenyeji wao atakuwa Gavana Isaac Ruto ambaye amesimama kidete dhidi ya serikali ya Jubilee. Chama cha Mashinani kwenye mtandao wa Twitter kikisema kipo tayari kutathmini mapendekezo ya kila upande, hususan kuhusu suala la ugatuzi kabla ya kujiunga nao. Hatua ya vuguvugu la NASA kuelekeza kampeni yao ya kwanza pamoja katika kaunti ya Bomet ni dhihirisho kwamba wanajaribu kila hali kupenyeza mizizi yao katika ngome za Jubilee na pia kuvutia ufuasi wa chama cha Mashinani. Jeff Kirui, KTN Leo.
Kaunti za Vihiga, Nyeri, Kisii, Kericho, Kakamega, Bungoma, Siaya na Kitui ni baadhi ya kaunti ambazo zimeandikisha idadi ndogo zaidi ya wapiga kura licha ya kuwa na uwezo wa kuwasajili wapiga kura zaidi. Zaidi ya wapiga kura 1,500,000 wamesajiliwa kuwa wapiga kura katika muda wa wiki mbili.
Preliminary data shows that a total number of 1,539,879 Kenyans, representing 53.94% of the week 2 cumulative target, have applied to be registered as voters. This represents 25% of the upper target of 6 million voters and 38.50% of the lower limit target of 4 million. The Commission has resolved to gazette prisons as registration centers. The actual registration for prisoners will commence between 20th and 27th February this year. The Commission has resolved that when it comes to voting, prisoners will be allowed to vote only for the presidential seat or candidates.
Kwingineko, waziri wa mambo ya nje wa Kenya Balozi Amina Mohamed ambaye alishindwa katika kinyang'anyiro cha uwenyekiti wa tume ya AU amesema kuwa amekubali matokeo ya kura zilizompa ridhaa ya kuongoza tume ya AU Musa Faki kutoka Chad. Hata hivyo, anasema bara la Afrika limegawanyika vibaya. Kadhalika, kiongozi wa walio wengi bungeni Aden Duale amesema mataifa ya Afrika Mashariki yalionyesha kinyongo dhidi ya Kenya.
That 16 countries abstained, right, from his final vote is a clear manifestation of that division. So he has a big, big job ahead of him to make sure that he unifies the continent. I think we are more divided now than we ever were. And the divisions are quite artificial, actually. I've said before that it's sad that Africa is divided along language lines.
Four countries in East Africa Did not side with Kenya. And I think it's because of Djibouti had a good reason. They said the deputy was from Djibouti. And if Amina won, then there was no way the deputy can come from the same region. So them, but the rest, I think, Kenya, I think, is faced with the one problem within her neighbors. And in the last 3 years, Kenya foreign policy has really profiled with a number of visits and conferences. And so there are people within the African continent and even our neighbors who view Kenya as an emerging powerhouse in Africa.
Tuelekee maeneo ya pwani sasa ambapo wanawe wawili wa marehemu Ibrahim Akasha pamoja na jamaa wawili hawajulikani waliko. Familia hiyo inaitaka serikali kuelezea waliko kwani walichukuliwa mnamo Jumamosi. Wakili wao Cliff Ombeta amedai kupokea vitisho kutoka kwa watu ambao hakuwa radhi kuwataja. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki ana maelezo kamili.
Wote wakubwa na wadogo, nisaidieni, nisaidieni, watoto wangu wamezaliwa ni wananchi wa Kenya. Kama ni makosa wafanye ni Kenya na Kenya wasaidiwa kwa Kenya, sikutukuliwa Amerika. Naomba hiyo, nawaomba sana.
Ni uchungu wa mzazi kumkosa kuwatia machoni watoto wawili tangu Jumamosi walipokuwa nyumbani kwao bila ya kufahamu walikokuwa wanapelekwa.
Hatujui wameuawa, hatujui wako hai. Na tunakuja kotini tukilia, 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 wanasema hawajui wote wale. Prosecutor wanasema hana habari, mapolisi wasema hawajui lolote, wakuarifishwa chochote.
Familia kwa usaidizi wa wakili wao wamedai kutembelea vituo kadhaa vya polisi, hata kiwanja cha ndege cha Moi hapa Mombasa na Wizara ya Uhamiaji, lakini wameambulia patupu.
The possibility, and which is what we were fighting, is that they can be able to be taken. And they did not deny. The Americans were shameless about it. They did not even offer any apology. And that's why we are saying that the courts right now need to put their feet down. Why? This is something that is now going to become a precedent. If they can be able to come into our own country and take people from here, then it reflects something very bad on our judiciary.
Upo uvumi kwamba huenda wamepelekwa Marekani wanapotakikana kujibu mashtaka ya ulanguzi wa dawa za kulevya, jambo ambalo limewatia wasiwasi familia yake.
Na walikuja magari na watu ndani ya nyumbani wangu, wakaingia kwa fujo sana, wakateremka mapolisi.
And then you start looking for somebody like Hamisi Massa, who is supposed to be in charge of anti-narcotics and supposed to safeguard this process as well, and you don't find him. And then there are rumors to the effect that Hamisi Massa has accompanied these people and he cannot respond. Tell me why I can't believe it's Americans. And it is said that he has gone with them to the American. So it is genuine until they can deny it. If they cannot deny it, then let's believe it.
Msemaji wa polisi Charles Owino amedai kuwa majukumu yao ni kukamata, lakini kuwasafirisha nje ya Kenya ni suala la Wizara ya Uhamiaji. Haya yanajiri wakati mkuu wa polisi Joseph Boinnet pamoja na mkurugenzi wa idara ya upelelezi Ndegwa Muhoro wakitakiwa kufika mahakamani tarehe 3 Februari kueleza waliko wanne hao. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Mtazamaji, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia na pumzika kidogo, lakini katika sehemu ya pili ya taarifa hizi, kutokana na ile taarifa kuhusiana na mipango ya muungano wa NASA ama vuguvugu la NASA ukipenda, ambayo imetangaza kamati ya mipangilio rasmi hii leo hapa studioni. Katika sehemu ya pili ya taarifa hizi tutakuwa naye seneta wa Kakamega Daktari Boni Khalwale. Kama una swali kuhusiana na mipango ya upinzani, basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 22155 au kupitia mtandao wa Twitter @KTN News, @KTN Leo ama @mKapombe. Kwanza tupate kamusi ya leo. Katika kamusi ya leo tunaangazia neno mganga. Mganga ni mtu anayeagua wagonjwa kwa kuwapa dawa. Pia anafahamika kama tabibu au daktari. Mfano katika sentensi: viongozi wa waganga humu nchini watangoja hadi Ijumaa kujua kama watafungwa gerezani mwezi mmoja.